Okay, mambo vipi? Mambo vipi? Karibu sana katika kipindi chetu, karibu sana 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 katika live yetu ya siku ya leo. Nikukaribishe sana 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 katika live yetu ya siku ya leo. Ninaamini kabisa uko poa. Hongera sana kwa mapambano na hongera kwa kuendelea kufuatilia vipindi vingine ambavyo tumekuwa tukiendelea kuvifanya. Leo kama umekuwa ukiendelea kutufuatilia, leo tuko na episode namba 17. Leo tupo katika episode namba 17. Karibuni sana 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 sana. Ninaamini umeandaa kalamu yako na karatasi kwa ajili ya kuhakikisha unapata sehemu ya kunoti kile cha kujifunza. Na siku ya leo tutaangalia somo muhimu sana ambalo linasema kwa nini kipato cha uhakika lazima kianzie nyumbani. Kwa nini kipato cha uhakika lazima kianzie nyumbani? Rafiki yangu, nikusihi tu kwamba tuna kasafari kidogo kamuda ka kujadili jambo moja muhimu sana kuhusiana na maisha tulionayo. Naomba ujipe muda. Kama kuna distraction yoyote, kuna chochote ambacho kinakusumbua sumbua, hebu jaribu kukipush push kidogo, weka muda kwa sababu tupo darasani. Tupo darasani. Naomba nirudie, tupo darasani. Kwa hiyo jambo la msingi, hakikisha kwamba umeweka mambo yako sawa ili uweze kufaidika katika kipindi hiki. Somo la leo limejikita zaidi katika kutafakari na kuchukua hatua. Kutafakari na kuchukua hatua. Somo linasema kwa nini kipato cha uhakika lazima kianzie nyumbani. Nafahamu tunafanya biashara, tumeajiriwa, nafahamu kwamba tuna shughuli zetu, lakini sio za nyumbani. Unatoka hapo nyumbani unaelekea kazini, unajiita mwenyewe kwenye biashara zako, unaenda kuajiriwa mahali. Lakini leo kuna jambo ambalo tunataka tutafakari kwa pamoja. Kwa nini kipato cha uhakika lazima kianzie nyumbani? Nataka tufikiri sisi jambo moja ambalo nataka uimagine kwamba umebaki nyumbani wewe pamoja na familia, pamoja na watoto wako, siku 2 au siku 3, fanya siku 5 kabisa, kuanzia asubuhi mpaka jioni, tofauti na kuchezea simu na kuangalia TV, unafikiri ni activities gani ambazo mnaweza kuwa mnafanya kama familia pale nyumbani? Jaribu kufikiri tu, yaani jaribu kufikiri. Unajua wanasema ukitaka kufanikiwa lazima mara kwa mara uwe unahusisha akili yako kwenye kujiuliza maswali. Sasa naomba hili liwe swali ambalo jiulize. Mmebaki pale nyumbani wiki nzima, wewe pamoja na familia, kama ni baba na mama na watoto, nini ambacho mtafanya kuanzia asubuhi mpaka jioni, tofauti na kuchezea simu na kuangalia TV? Kitu gani ambacho mtafanya? Na kitu ambacho sio kigeni, tumepitia hizi hali katika nchi yetu kama mara mbili hivi katika kukua kwangu. Kama imewahi kutokea siku nyingine sifahamu, lakini kwa kukua kwangu miaka ya hivi karibuni tumepata matukio kama mawili. Tukio la kwanza kabisa ni la corona. Of course sisi hatukuwa na lockdown kwenye corona, lakini kazi nyingi sana ambazo watu wengi wamekuwa wakizifanya wamejikuta inabidi zifanyikie nyumbani, na wengine wamejikuta kabisa kazi zimesimamishwa kwa sababu ya ile tukio la corona. Siku sio nyingi sana, siku sio nyingi sana kwenye uchaguzi na siku kadhaa mbele tulijikuta tunabakia ndani. Sasa haya matukio mawili yametufundisha jambo fulani, lakini kwa somo langu la leo nataka tu imagine kwamba imetokea tu uko nyumbani wewe na watoto wako, nini ambacho kitafanyika kuanzia asubuhi mpaka jioni? Ni swali ambalo nataka liwe kama sehemu ya changamoto kwako. Sasa kitu cha msingi ambacho nataka kujua ni kwamba hakuna kipato cha uhakika nje kama hujajenga chanzo ndani ya nyumba yako. Hakuna kipato cha uhakika nje kama hujajenga chanzo cha kipato nyumbani kwako. Nilikuwa najifunza mahali fulani kuhusiana na ishu ya matajiri, wanasema kwamba wameweka misingi ya kipato nyumbani, lakini pia wameweka misingi ya afya nyumbani. Mambo mengi sana nilikuwa naangalia na kuyatafakari, lakini leo nataka tu discuss kuhusiana na hilo. Kwa nini Kipato cha uhakika lazima kianzie nyumbani. Hebu niambie, unanipata? Lakini unaelewa anachofundisha? Unasikia? Kabla sijaenda mbali zaidi, naomba kujua watu wawili watatu kama mnanipata kwa somo letu la siku ya leo. Lakini somo letu la siku ya leo nataka kujikita zaidi kwenye kufikiri kwa nini kipato cha uhakika lazima kianzie nyumbani. Naomba nione komenti zenu mbili tatu kwa watu ambao kama wananisikia, ili nijue tuko pamoja, then niweze kuendelea. Kama mnanipata, kama mnanisikia, nitafurahi sana kuona komenti zenu. Sasa kabla sijafika mbali zaidi, safi sana, anasema ananipata. Naomba nikupe tip hii moja itakusaidia. Hili ni jambo tu la ufahamu wa kawaida, lakini lina nguvu kubwa sana. Kwenye maisha tumekuwa tunategemea taaluma zaidi. Safi sana, naona mnanipata. Kwenye maisha tumekuwa tunategemea taaluma zaidi. Unatakiwa kufikiri tofauti sasa hivi, kuanzia sasa hivi baada ya kupata hili somo, na kama ulikuwa umeanza kufanya basi hongera sana. Hakikisha kama Mungu amekujalia umepata taaluma. Kwa mfano mimi taaluma yangu ni mechanical engineering. Of course kuna vitu vingine ambavyo naendelea kusomea au nimesomea wakati niko zangu mtaani, lakini taaluma mama ambayo wakati nakuwa wazazi wangu walinipeleka shule wakanilipia ada ni mechanical engineering, uhandisi wa mitambo, au sio? Nimesoma DIT, Dar es Salaam Institute of Technology. Hiyo nitaita taaluma. Sasa wengi tunaishi kwa kazi za taaluma, ndio maana mtu akifukuzwa kazi, yani maisha ni magumu. Kazi imeingia mchanga tu kidogo, maisha ni magumu. Yaani ikitokea tu sekeseke lolote kuhusiana na ile kazi ambayo amesomea, hana nyuma wala mbele, yaani vitu vinaanza kuwa tight. Kwa nini? Taaluma ina mipaka. Sasa hivi mimi kwa kusomea mechanical engineering, kama nimepata kazi Dar es Salaam kiwandani, alafu ikatakiwa nibadilishe maisha nikaishi kule kijijini kwetu Makambako, mimi ni mwenyeji wa Makambako, siwezi kuwa na hiyo kazi kwa sababu Makambako hiyo sehemu naenda kuishi hakuna mitambo. Siwezi kuoperate mitambo Makambako. Taaluma ina mipaka. Na ngoja nikushtua kitu kimoja, kwa dunia tulionao sasa hivi, ukisema utategemea taaluma, nikwambie tu ukweli kwamba maisha hayatakuwa vile unavyofikiri. Sasa jitahidi sana katika maisha tulionayo sasa hivi uwe na taaluma kama Mungu amekujalia. Cha pili, uwe na ujuzi. Ama nirudie, unahitaji kuwa na taaluma, tunaita professional. Najua wasomi hapa mnanielewa vizuri. Professional. Professional yako ni nini bwana? Mimi ni mtaalamu wa mimi ni mtaalamu bwana, mimi ni wakili msomi, au sio? Mimi ni daktari wa binadamu. Safi sana, hongera sana. Mimi ni mechanical engineer, mimi ni electronic sijui ni nini. Hiyo tunaita taaluma. Jitahidi sana kuwa na kitu kinaitwa ujuzi, tunaita skills. Jitahidi sana kwa dunia sasa hivi tulionayo kuwa na kitu kinaitwa skills. Ujuzi maana yake nini? Ujuzi ni uwezo ambao unaweza ukakusaidia kuishi popote na kuishi na yoyote. Nirudie, ujuzi ni uwezo, tunaita capacity building. Vitu ambavyo mimi nakufundisha siku zote, kama umekuwa ukinifuatilia, vinaitwa capacity, vinaitwa uwezo. Mimi nakujengea uwezo. Jitahidi sana, toa muda wako, weka muda wako wa ziada, jifunze vitu vinavyoitwa skills. Rafiki yangu, dunia tulionayo imehama. Nitakupa mfano huu hapa. Baharini kuna samaki wa aina mbili. Kuna samaki wakubwa na kuna samaki wenye kasi. Baharini kuna samaki wakubwa na kuna samaki wenye kasi. Sasa zamani ilikuwa hivi, ukionekana una taaluma, ulikuwa unaheshimika sana kwa sababu ya taaluma yako.
Dunia imegeuka sasa hivi. Ishu sio kuwa na taaluma, ishu kuwa na uwezo wa kufanya vitu viweze kutokea popote na ukiwa na yoyote. Ili uweze kufanya vitu viweze kutokea popote na ukiwa na yoyote, unahitaji kitu kinachoitwa skills, kinachoitwa ujuzi. Manake nini? Zamani aliyekuwa anaheshimika na mwenye nguvu baharini alikuwa samaki mkubwa. Sasa hivi dunia imegeuka, mwenye nguvu na anayeheshimika sasa hivi baharini ni samaki mwenye spidi mwenye kasi, anayeweza aka change yani akabadilisha mazingira mara moja. No, no, no. Jamani, mnanipata? Lakini nione emoji zenu kama mnanipata, au ndio mmekamia mnaandika kweli kweli? Jitahidi sana kutenga muda wako wa ziada. Wewe ambaye unadhani kwa sasa una kazi nzuri, una biashara inakulipa of course, lakini jitahidi sana kutenga muda wa ziada. Wanasema hivi, usichimbe kisima wakati una kiu, hakitachimbika. Anza kujiandaa kuchimba kisima wakati bado haujapata kiu. Wewe ambaye una biashara nzuri, ni muda mzuri wa kujiandaa. Silaha huwa haiandaliwi wakati wa vita, silaha inaandaliwa wakati wa amani. Mimi nimesema nikupe tu hiyo tip rafiki yangu, mwisho wa siku itakuja kukusaidia. Wacha nikupe bonus kabla sijaenda kwenye somo langu nikamalizia. Kuna aina mbili ya ujuzi naomba uhakikishe unaopata. Utakuja kunishukuru siku moja, hata miaka 10 ijayo utasema da, nilimsikiza huyu jamaa aliniambia kitu muhimu sana. Tafuta ujuzi wa aina mbili. Ujuzi wa kwanza unaitwa technical skills. Unaitwa technical skills. Huo ni ujuzi wa kwanza. Ujuzi wa pili unaitwa business skills. Maana yake nini? Technical skills ni ujuzi wa kuumba vitu, ni ujuzi wa kuzalisha kitu. Kwa mfano, kufuga kuku ni technical skills. Bustani ni technical skills. Kupika ni technical skills. Leo hii tuna watu ambao akipika chakula unasema da, yaani wewe ndio umepika hiki chakula, yaani wewe umekaa hapa nyumbani umepika hiki chakula kitamu sana, sijawahi kula chakula kama hiki. Kuna mtu ukimtembelea kwako unaona bustani jinsi ilivyopendeza, unaona kuku walivyo. Mimi kuna babangu mmoja ukimtembelea nyumbani kwake, ukosi kuku, na zawadi ya kwanza atakayokupatia ni mayai. Atakupatia mayai, atakamatia na kuku. Yule ana technical skills, ana ujuzi wa kuzalisha. Huwa uhitaji sana uende mashule mengi. Ukiamua leo kuanza kuujenga unaweza. Njia rahisi, tafuta watu wanaofanya ambao wako tayari, wana moyo wa kukufundisha, itakusaidia sana na utafika mbali. Sasa sikiliza, ujuzi wa technical skills peke yake hautakufikisha mbali. Hapo ndio ambapo unakuta mtu anapika chakula kitamu, kila mtu anamsifia, hana hela. Isha kutokea? Hebu comment hapo chini. Umefanya kitu ambacho ni kizuri. Mimi nakumbuka kipindi cha nyuma ilikuwa watu wanasema hivi. Mimi nilikuwa napenda kuzungumza, kuongea na watu na kuwatia moyo muda mrefu sana. Sio sianza leo hii kazi. Nikitoka chuo DIT narudi nyumbani namwambia mama, hebu nipeleke kwenye kikundi fulani chako cha vikoba, sijui vibati, nikaongea na wale watu. Ule unaitwa technical skills. Unaongea nao unasema wow, safi sana kijana, safi sana. Tumepata kitu. Technical skills. Alafu tukirudi na mama nyumbani tunaanza kuona Ahazi, hivi usiku tunakula nini? Oho. Na tumetoka kuongea na watu. Ambacho tumekuwa tunafaidika nacho ni kwamba Ahazi, Mungu akubariki sana. Safi sana kijana wetu, Mungu akubariki sana na atakufikisha mbali. Kweli kabisa nimefika mbali, maombi yao yamenifikisha leo. Lakini mama ananiuliza, Ahazi, tunakula nini? Na tumetoka na ujuzi wetu tulikotoka kwenye kikundi chake. Umenipata ninachokiongea? Unaelewa ninachokiongea? Unahitaji kitu kingine kinaitwa business skills. Naomba nirudie. Unahitaji technical skills, lakini unahitaji business skills. Business skills maana yake nini? Ujuzi wa kibiashara, ujuzi wa kubadili ulicho nacho kuwa pesa, ujuzi unaitwa ujuzi wa conversion, ujuzi wa kubadili ulicho nacho kuwa pesa, ujuzi wa kubadili kuku wako kuwa pesa, ujuzi wa kubadili mayai kuwa pesa. Babangu mimi tukimtembelea, baba yetu ana technical skills, lakini hana business skills. Unakuta anafuga kuku wengi sana, lakini huyu amezaliwa, ametolewa juzi, huyu mwingine wiki 2, huyu mwingine wiki 3. Ha? Ukiangalia pale anachoishia kukipata ni kutugawiwa mayai. Si tutaenjoy, lakini hana pesa. Kwa nini? Amekosa kitu kinaitwa business skills. Of course, naposema business skills namaanisha nini? Jamani, mnanifahamu? Mnanielewa? Business skills ni ujuzi wa kubadili kile ambacho tunakifanya kuwa pesa. Kile ambacho tunakifanya kuwa pesa, ujuzi wa kutafuta masoko, wa kuongea na wateja, wa kupata wateja, eh? Huo ndio ujuzi wa pesa, jinsi ya kudhibiti pesa iendelee kubaki kwako. Hiyo tunaita technical business skills. Rafiki yangu, ninaamini kwa hiyo introduction umepata kunielewa kitu, na kuna jambo ambalo ukifanyia kazi itakusaidia kufika mbali sana. Umeelewa chochote? Naomba comment hapo chini kwa kile ulichokielewa, nitafurahi sana kuona. Okay, tuendelee na somo letu leo. Katika episode namba 17 tunaangalia somo ambalo linasema kwa nini unahitaji kuwa na kipato cha uhakika. Kwa nini kipato cha uhakika lazima kianzie nyumbani? Kwa nini kipato cha uhakika lazima kianzie nyumbani? Okay, wacha nikupe ukweli mgumu siku ya leo. Ajira namba 1 haiwezi kuwa chanzo cha kipato pekee. Ajira haiwezi kuwa chanzo cha kipato pekee. Kwa nini? Unaweza kuachishwa kazi. Hakuna anayefahamu kwamba utadumu kwenye kazi yako kwa muda gani, utastahimili kwa kiwango gani kwenye hiyo kazi, hakuna anayejua. Kwa hiyo ajira haiwezi kuwa chanzo cha kipato pekee. Kitu kingine katika ajira, unaweza kuugua. Sawa, leo unatoka nyumbani unaenda kazini kwenye biashara au umeajiriwa, unaweza kuugua, hakuna anayejua. Na sio kitu kibaya kuzungumzia mambo ya kuugua. Ndio maana mna bima, ndio maana kuna insurance. Chochote kinaweza kutokea katika maisha yetu, lazima uelewe haya mambo, yatakusaidia. Lakini pia unaweza kupunguziwa muda. Okay, unajua siku hizi unafahamu kwamba unaweza ukafanya kazi miaka yako 55 ukastaafu kwa hiari, ukaenda mpaka miaka 60 ukastaafu kwa hiari, lakini sio guarantee. Unaweza ukapunguziwa muda. Unaweza jamani, sikutegemea kama kumbe hii kazi ilikuwa ya miaka 5. Leo hii kuna zile kazi za mkataba, unakuta umefanya kazi labda mkataba wako unasema utafanya kazi miaka 10. Lakini siku hizi kuna mabadiliko ya uchumi, mambo yanabadilika. Yani unaweza kuamka asubuhi ukakuta kila kitu kimebadilika. Sasa kumbe pointi yangu ya msingi ni kwamba ajira haiwezi kuwa chanzo chako pekee. Yaani haiwezi kuwa chanzo chako pekee. Ukiwa unatembea na ajira peke yake au na biashara yako moja peke yake, ni sawa na unatembea na mguu mmoja. Utatoka sehemu moja utaenda sehemu nyingine, lakini huwezi ukafika mbali. Nafikiri unanielewa. Namba 2, bidhaa nyingi za nje, kama wewe ni mfanyabiashara, zina changamoto nyingi sana. Yaani bidhaa nyingi ambazo unakutana nazo huko nje, kama wewe ni mfanyabiashara, zina changamoto nyingi sana. Kwa mfano, wateja hawatabiriki. Leo wanaweza kachukua bidhaa kwako, kesho wakaenda kuchukua bidhaa kwa mtu mwingine. Kampuni ambayo ulikuwa unaiamini unachukua bidhaa zake na unauza, unapata faida kubwa, leo inaweza kubadilisha mfumo wa biashara. Imagine inabadilisha mfumo wa biashara na hauna chanzo kingine cha kipato. Nini kitakwenda kutokea? Lazima maisha yatakuwa sio kama ambavyo ilikuwa mwanzoni. Lakini pia ukiangalia gharama za kila mwezi, kuna gharama za kila mwezi kwenye biashara ambazo tumekuwa tukifanya, lakini ushindani unakuja kila siku. Moja kati ya kitu ambacho kinanipatia kufikiri kila siku kwenye ulimwengu wa sasa hivi, yani kuna ushindani mkubwa sana. Kuna aina mbili za perception ya biashara, itategemea na wewe unaielewa ipi, lakini yote na yote ni ushindani. Biashara ambayo unafanya, kuna watu wengine wanafanya. Sasa wale wanaofanya kila siku wanafikiri mbinu mpya, wewe unawaza nini kuhusu hicho kitu? Unahitaji kujipanga. Namba 3, mabadiliko ya uchumi yanaamua kipato kisicho mabadiliko ya uchumi yanaua kipato kisicho na backup. Mabadiliko ya uchumi yanaweza kaua kipato ambacho kina backup. Nikisema kipato kisichokuwa na backup maana yake nini? Leo una kipato kimoja, unafanya biashara, umeajiriwa, alafu hauna backup, yani hauna chanzo kingine cha kipato. Mabadiliko ya uchumi yanaweza yakaua kile kipato chako. Sasa hivi kwa mfano ukiangalia kuna mfumuko wa bei unaongezeka kwa kasi sana.
Lakini bado mfumo wa kipato, kwa mfano unakuta mshahara, mtu analipwa mshahara, ule mshahara unabaki ule ule, 300,000, milioni, sijui kama kuna watu wanalipwa milioni 10, milioni 20, sifahamu, lakini unakuta gharama zinazidi kuongezeka za maisha, wakati bado kipato chako kinabaki kile kile. Unaona changamoto inakuja kujitokeza. Kwa maana yake ni kwamba unajikuta kwamba mabadiliko ya uchumi yanaamua kipato. Mabadiliko ya uchumi yanaamua kipato, yanaua kabisa kile kipato ambacho kinabaki. Kwa nini wewe ni wewe katika hilo eneo? Na Mungu amekupatia nafasi ya kufuatia hili somo. Naomba ufikiri nje ya box kuanzia sasa hivi kwa hili somo, kwa sababu linakupa kuwaza kitu cha tofauti, au sio? Okay, rafiki yangu mmoja hapa amesema technical skills bila business skills. Da, nimepata kitu. Thanks. Safi sana J4. Naona imeandikwa J4 hapa katika screen yangu. Na mtu mwingine kama amejifunza chochote, nitafurahi kuona umejifunza kitu gani katika hicho ulichojifunza, naweza nikakuongezea jambo. Usiwe ni mtu ambaye hauinteract. Umekaa kimya sana, ucomment na nini, sema kile kitu ambacho umekipata. Unajua itakusaidia nini? Itakusaidia mimi nitajua umejifunza sawa au hujajifunza sawa. Mr. J4, nikuongezee kitu kingine hapo. Siku zote kwenye maisha wanaoshinda ni watu ambao wana business skills na wana technical skills. Wakati fulani inawezekana usiwe na vyote. Okay. Unaweza kuwa huna vyote, lakini kuna kitu kinaitwa kujitambua. Kujitambua maana yake nini? Jijue wewe ni mtu mwenye eneo lipi. Ukishajua uko eneo lipi, tafuta kitu kinaitwa partnership. Nikupe mfano. Leo hii wewe unaweza kuwa ni mpishi mzuri wa chakula. Mpishi mzuri wa chakula, lakini sio mzuri wa kukipeleka sokoni. Tafuta mtu ambaye ana uwezo wa kukipeleka sokoni, wewe kaa kule nyuma una engineer vitu vinavyotengenezwa kule. Chakula kitakuwa kitamu, lakini kitabadilishwa, kitaleta pesa. Partnership. Next up, partnership ni sehemu ya ukuaji wa maisha ya mwanadamu. Unapoanza unakuwa unategemea watu, tunaita dependence. Unapokuwa umekuwa kuwa kidogo, unaanza kujitegemea, tunaita independence. Baadaye ukitaka kufika mbali, tunasema umekuwa machua, umeshakuwa ni mtu ambaye sasa unafahamu maisha ni nini. Ni level ambayo unafikia kwamba unaona kwamba watu wengine wana nafasi kubwa ya kukufanya wewe ufike mbali zaidi kuliko kukimbia mwenyewe na kuliko kutegemea watu, kuwategemea watu wengine. Sasa mnaanza kuingia kwenye kitu kinaitwa partnership. Mimi Ahazi leo, hata kama nina vision kubwa kiasi gani kuhusiana na Profitable Farm, lazima nifanye kazi na watu wengine ambao tunaita partnership. Sasa inaitwa interdependence. Hiyo ni level ya mtu ambaye tunasema amekuwa machua kwenye ulimwengu wa uchumi, kwenye ulimwengu wa biashara, anatamani afike mbali zaidi. Kwa hiyo usije ukang'ang'ania kwamba kila kitu lazima ufanye mwenyewe, ufanye mwenyewe. No, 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 no. Hatuendagi hivyo. Jua 20%, 80% wekeza kwenye kitu ambacho uko vizuri. 20% jua tu kwa ufahamu wa juu juu kuhusiana na kile kitu na mambo mengine ambayo haujui zaidi, lakini itakusaidia kuweza kufika mbali. Sio somo langu, lakini nimesema nimuongezee huyu aliyo comment kwamba amejifunza kitu, na nafurahi sana unapokuwa unajifunza kitu. Huyu anasema mwalimu, ndio nimefika mwalimu. Haya, kwa kufika kwako ukijifunza chochote comment hapo chini. Sasa kwa nini kipato cha uhakika kianzie nyumbani? Hapa ndio kiini cha somo letu. Kwa nini kipato cha uhakika kianzie nyumbani? Namba moja, 70% ya pesa ya familia hutumika ndani ya nyumba. 70% ya pesa, 70% ya pesa ya familia hutumika ndani ya nyumba. 70% ya pesa ya familia hutumika ndani ya nyumba. Ngoja nikufundishe kitu kimoja kitakusaidia. Siku zote kwenye safari ya mafanikio, kwenye safari ya kujitafuta, elewa kitu kimoja. Kabla hujafikiri kuingiza pesa, fikiri namna ya kudhibiti pesa inayopotea. 70% ya pesa nyingi ambayo leo unalipwa kwenye mshahara, unalipwa kwenye biashara, unapata faida, inaisha kwenye matumizi. Na yale matumizi asilimia kubwa yako ndani ya nyumba. Yako ndani ya nyumba. Kwa mfano, ukiangalia leo chakula kina meza pesa yako nyingi. Chakula kina meza pesa yako nyingi. Ukiangalia mboga mboga zina meza pesa yako nyingi. Ukiangalia viungo vya mboga vina meza pesa yako nyingi.
Ukiangalia mayai yanameza pesa yako nyingi. Ukiangalia mkaa unameza pesa yako nyingi. Gesi inameza pesa yako nyingi. Matunda na vitu vingi ningeendelea kuvitaja. 70% ya pesa ambayo leo naitumia kwenye matumizi ya kila siku inatoka kwenye matumizi, inatoka kwenye mambo ya nyumbani pale. Sasa ukianza tu kuzalisha 20% tu, ukaanza kuiokoa 20% tu, nataka nikwambie ile pesa ambayo unaanza kuiokoa manake inabaki mfukoni. Manake ni nini? Unakuja kugundua kitu kimoja, wewe ndio unakuwa mteja wako wa kwanza wa vile unavyozalisha. Kuna mtu anashangaa na kuuliza swali kwamba hivi mwalimu, nitapata wapi wateja? Kabla hujafikiri kupata wapi mteja, fikiri wewe kama mteja wako wa kwanza mwenyewe. Hiyo ndio watu wenye mafanikio wanafikiri hivyo. Watu wenye mafanikio hawafikiri kwanza nje, wanafikiri sana ndani. Hebu fikiri kwamba unatafuta mteja akulipe, akupe shilingi 2,000, halafu wewe unatumia shilingi 5,000. Hiyo ni akili ya kawaida? Sio akili ya kujiongeza, au sio? Namba mbili, tunaangalia sasa kwa nini kipato cha uhakika kianzia nyumbani. Namba mbili, sababu ya pili, mradi wa nyumbani hauna usumbufu kama miradi ya nje. Mradi wa nyumbani hauna usumbufu kama miradi ya nje. Maana yake ni nini? Unafuga kuku wako 50 nyuma ya nyumba, unaanzisha bustani yako mbele ya nyumba. Simple. Hakuna rent, hakuna usafiri, hakuna kusumbuka sumbuka. Vitu vingine wewe ukijiongeza utaelewa. Unajua unaweza kuwa unapata faida kubwa kuliko huyo mtu anayeamka asubuhi na anaenda kuparangana mtaani. Hicho ni kitu kinaeleweka kabisa. Yaani unaweza ukakaa pale. Siku zote kwenye kipato kuna kitu kinaitwa net profit na kuna kitu kinaitwa gross profit. Net profit ni ile faida ambayo unaipata baada ya kuondoa makorokocho yote, baada ya kuondoa nita expenses. Expenses ni zile gharama ambazo zimechangia kupata ile faida uliyoipata. Kuna usafiri, umekunywa maji, sio kilikwenda, sio nini, na vitu kama hivyo. Nafikiri umenielewa. Sasa unaweza kuwa unapata faida kubwa sana kuliko hata mtu mwingine ambaye anaenda anapambana mtaani. Maisha ni mahesabu. Kaa chini, draft. Nitakuonesha kitu kimoja hapa, utakuja kushangaa. Utakuja kushangaa. Kwa hiyo kuna kitu kingine ambacho nilikuja kugundua, na mimi nimewahi kuingia kwenye huo mtego pia. Naomba nishare nawe kama experience. Siku zote kwenye maisha kuna biashara za aina hizi mbili. Hapa nisikize vizuri na uniambie kama umejifunza kitu. Kuna kitu kinaitwa show off business. Kuna kitu kinaitwa show off business. Tunaita biashara za kuonekana. Show off business, biashara za kuonekana. Na kuna kitu kinaitwa biashara za kupata kipato cha uhakika. Fikiri leo unafanya biashara ya namna gani? Biashara za kuonekana ziko hivi: jamaa kapiga suti, jamaa anapendeza baraa, kaangalia mfukoni kama na mia, hakuna kitu. Biashara za kujionesha. Lakini ukienda kwenye reality, kwenye uhalisia, hakuna chochote. Mkienda hotelini, unaambia vipi brother, haujatembea hata na hela. Sasa huyu jamaa amevaa suti amependeza. Hii suti vipi? Au hii suti ndio kutambishia kwamba unazo? Inaitwa show off business. Nenda kwenye reality. Na kuna biashara ambazo unaona uhakika wa pesa upo. Yaani jamaa ana pesa ambako unasema ah, huyu jamaa ana pesa. Jiulize, unafanya show off business, biashara ya kujionyesha kama unazo, au unafanya biashara ambayo pesa ni uhakika? Sema mwenyewe. Comment hapo chini. Wewe vipi? Umeona kitu hapo? Kuna mtu leo anafanya biashara, haonekani kama anafanya biashara, lakini anapata kipato cha uhakika. Anza, maisha ni yako. Siku zote jifunze kitu kimoja, maisha ni yako, maisha sio ya mtu mwingine. Unahitaji kuingia kwenye maonyesho. Be serious with your life. Mwisho wa siku, baada ya miaka 10, kila kitu kiko hadharani. Watoto wanakuwa, maisha yanabadilika, watu uliowahi kuwategemea wanaanza kukutegemea. Kuna ndugu wamekufa. Unafikiri miaka 10 ijayo wale ambao unawategemea watakuwepo? Hakuna.
Focus kwenye kutengeneza reality ya maisha yako. Anza kukaa chini, fanya mahesabu. Kaa chini, piga mahesabu. Siku moja utakuja kuona kitu. Sababu ya tatu ni rahisi kuongeza uzalishaji. Biashara ya nyumbani, mradi wa nyumbani ni rahisi kuongeza uzalishaji. Unaanza na kuku wako 50. Haitakuhitaji gharama za ziada nyingi sana, au unaweza kuongeza kufika 100. Unakuwa unaenda 200, unakuwa unaenda 500, unakuwa unaenda 1000. Ni swala la vitu viwili. Cha kwanza, unapoanza wekeza kwenye kujifunza. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Mafanikio na phase tatu. Mafanikio na phase tatu. Kaangalie episode ya ngapi ile jamani? Ngoja niangalie hapa, kuna kitu hapa nimekumbuka ili nisielezee sana. Kuna episode ambayo nilifundisha, kama sio episode ya 15. Inasema yes. Kaangalie episode ya 15 inasema maono ya miaka mitatu, the 3 year vision. Maono ya miaka mitatu. Naomba ukasikilize hii episode, itakusaidia. Kuna concept nataka nifundishe hapa, lakini nimegundua nilifundisha kwa kina sana. Kwamba wakati unaanza biashara iko kwenye phase kama tatu hivi. Ile phase ya kwanza unaanza kujitafuta, kujitafuta, kujitafuta. Phase ya pili umeshajipata, unaanza kutengeneza faida. Phase ya tatu unaanza kuscale, kuscale, kufanya biashara inakuwa kubwa zaidi. Kasikiliza hiyo somo episode ya hiyo niliyokutajia, itakusaidia sana, utaelewa. Kwa hiyo sasa angalia faida ya mradi wa nyumbani. Tunasema ni rahisi kuongeza uzalishaji. Ni rahisi kuongeza uzalishaji. Unaanza na bustani yako ya makopo matatu, makopo matano, umeshapata uelewa, umeshapata ufahamu. Sasa unaweza kuongeza 10, 20, 30. Very simple. Namba 4 ni kipato kinachotoka kwenye mzunguko wa chakula. Ni kipato kinachotoka kwenye mzunguko wa chakula. Moja kati ya kitu ambacho kinaniamsha na kinaniambia Ahazi kaongee na watu. Sikiliza, watu wataacha kununua nguo, wataacha kununua mavazi. Hakuna mtu anajali umevaa nguo gani, lakini watu hawataacha kula chakula. Watu wataacha kununua simu. Okay, utatumia simu yenye regardless simu yako hawazimi. Hata kama imetoka toleo jipya, simu yako bado ina hawazimi, inaendelea kutumika. Hautanunua tena. Itakuchukua hata miaka miwili, miaka mitatu, lakini chakula kila siku lazima ununue. Rafiki yangu, ngoja nikwambie siri moja. Biashara ya chakula ni biashara ambayo yani kitokeo chochote lazima iende. Hey, yeah. Fanya ufanyalo, hakikisha unawekeza moja kati ya project yako kwenye biashara ya chakula. Kosa ni moja tu, kama nilivyosema pale mwanzoni. Mnajifunza sana technical skills, mnaacha business skills. Mnajifunza sana kuzalisha, kufuga kuku, hamtaki mafunzo ya biashara. Huwezi kuwa tajiri, huwezi kuwa mtu mwenye mafanikio kama utabaki na ujuzi wa uzalishaji ukaacha ujuzi wa biashara. Huwezi kufanikiwa hata siku moja. Majitu yote ambayo unaona leo yanatisha, yanafanya vitu vikubwa huku duniani, yana kitu kinaitwa business skills. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho watu wengi mnakwama. Lakini na point yangu ya msingi ni kwamba biashara pekee ambayo haina low season ni biashara ya chakula. Sisi vision yetu inasema kwamba kuhakikisha kwamba nyumba zinakuwa na mradi wa uhakika nyumbani. Swali linakuja, huo mradi wa uhakika nyumbani ni upi? Mradi ambao unahusisha chakula. Tuna uhakika, yani lazima huyu mtu, yani hata kama unakosea kiasi gani, lakini tuna uhakika tu lazima uwin. Leo kwenye community yetu ya support ya Kuku Uchumi, mwanafunzi wetu mmoja anaitwa Wilbert, yuko Dar es Salaam, anaitwa Wilbert Oroto. Ameshare picha ya majogo yake, yani kuku wake wameshaiva, anakuambia jamani, wapo sokoni tayari. Au ukienda wiki hauoni kuku tena. Watu wanaanza kuuliza vipi? Mimi na wanafunzi wangu wamekuwa na changamoto moja. Kama mwanafunzi wetu anaitwa Oswald pia yuko Dar es Salaam, anakwambia mwalimu, sasa hivi mimi sio tena natafuta wateja, wateja wamenizidi mwalimu. Yaani mwalimu sijui nafanyaje hivi, mwalimu nifanyaje hapa? Naambia umeona? Lakini miaka mitatu miaka minne tuliyokuwa tunaongea alikuwa haoni possibility. Mimi nilikuwa naona kwa sababu tupo kwenye biashara ya chakula. Tupo kwenye biashara ya chakula my friend. Kwa nini uwe na mashaka? Kwa nini uwe na wasiwasi? Anza kuwekeza ujuzi. Unajenga kitu kikubwa sana, nikwambie. Hakuna siku kita expire. Haya mataaluma yako mengine kama umesomea yame expire, sijui. Lakini taaluma ya kuhusu kuzalisha chakula, my friend. Asikwambie mtu. Namba 5, Kwa nini tunakumbuka somo letu tunasema tuko episode ya 17. Sasa kwa nini kipato cha uhakika kianzie nyumbani? Namba 5, ndicho kipato kinachorithishika kwa watoto. Nisikize vizuri hapa, naomba nisikize vizuri. Hii ndio core ya kitu ambacho ninafanya. Mradi unaofanya nyumbani ndio mradi pekee ambao una uhakika wa kurithishika kwa watoto. Kwa nini? Mambo yafuatayo. Namba 1, uwajibikaji. Unawafundisha watoto kitu kinaitwa responsibilities. Sasa hivi tuna kizazi ambacho kina feli. Kijana kasoma chuo, whatever the degree, sawa, mifumo ya elimu sijui nini, lakini huhitaji kuichukua degree yote ukaipeleka mtaani, utafeli. Katika ile degree ambayo umeichukua kuna kipengele kimoja tu, kile kipengele kimoja ndio inabidi ukiingize mtaani, kipengele kimoja. Hivyo kwani unafikiri watu waliofanikiwa wametumia maakili mengi sana kufanikiwa? Hapana. Kuna research nilikuwa nasoma, sikumbuki ni kitabu gani, inasema hivi, watu wengi waliofanya mambo makubwa duniani ni watu ambao wamechukua ujuzi kati walivyokuwa na miaka 7 mpaka miaka 13. Imagine ujuzi wa miaka 7 mpaka miaka 13. Sasa jiulize kitu kimoja. Ujuzi wenyewe waliouchukua ambao umewafanya wafanikiwe kwenye maisha yao ni ujuzi labda ni uzoefu ambao waliona kwa wazazi wao au wakati wanakuwa. Unapoenda kwenye hizo degree, si masters, si PhD, si whatever, ni issue tu ya kuupgrade ule ujuzi. Sasa ni hivi, kwa nini vijana wengi leo hawawezi kuapply kitu ambacho wamejifunza? Tukiachana na mfumo wa elimu, kuna kitu kinaitwa responsibility, uwajibikaji. Anayeweza kutufundisha uwajibikaji ni nyumbani, sio sehemu nyingine. Haya, mtoto ametoka darasa la kwanza, inaitwa nini? Primary boarding, secondary boarding. Akishatoka hapo chuo kikuu, hayuko na mzazi, atapata kitu kinaitwa ujuzi, academic skills. Atakosa kitu kinaitwa emotional intelligence. Emotional intelligence. Emotional intelligence maana yake ni ujuzi wa kihisia, ujuzi wa yeye mwenyewe. Kwenye emotional intelligence kuna vitu vinne. Cha kwanza kinaitwa self awareness, atakosa kujitambua. Responsibility ni sehemu ya ujuzi wa kujitambua. Atakosa kitu cha pili kinaitwa self management. Self management ni ujuzi wa kujitawala. Ujuzi wa kujitawala unaanzia nyumbani. Ujuzi wa kujitawala haufundishi shule. Atakosa kitu cha nne kinaitwa social skills. Social skills maana yake nini? Ujuzi wa kurelate na watu, ujuzi wa kuhusiana na jamii atakosa. Na atakosa ujuzi wa nne unaitwa empathy. Empathy ni ujuzi ambao ana uwezo wa kuvaa kiatu cha mtu mwingine. Nikupe mfano, mpo kwenye gari imejaa, wewe akaingia mtu gari imejaa na wewe umesimama, akakukanyaga. Alivyokukanyaga ukampa ngumi. Hiyo sio akili, hayo ni matope. Huyu mtu amekosa kitu kinaitwa emotional intelligence kwenye kipengele kinaitwa empathy. Ameshindwa kumchukulia. Wewe umesimama, uliingia gari imejaa, unachelewa unakoenda, na mwenzako amewaza hivyo hivyo, kwa hiyo amekukanyaga bahati mbaya, wewe vipi unampiga nini? Sasa kwenye maisha ujuzi wa kujitawala tunaita emotional intelligence ndio ujuzi unaoamua kesho yako. Ukikosa emotional intelligence, toboi, utakuwa unakata tamaa kila siku, utakuwa utekelezi majukumu yako, hutakuwa na discipline. Tutafundisha masomo yote, utaenda vidato vyote, utaenda taaluma zote, lakini hakuna mafanikio. Ndio maana watu wengi waliofanikiwa sana sio watu walioenda shule sana, wale wana kitu kinaitwa EQ, emotional intelligence ya hali ya juu sana.
Sasa mradi wa nyumbani, cha kwanza kabisa unatengeneza watoto wako wanakuwa wawajibikaji. Watoto wanajua kabisa kwamba tunawajibika kwa maisha tunayoyataka, tunawajibika kwa sababu wamefundishwa uwajibikaji kuanzia nyumbani. Kitu cha pili, mbinu za uzalishaji. Wanajifunza kitu kinaitwa production skills, uzalishaji pale nyumbani, kwamba mtoto anajua kwamba okay, kumbe kama na makopo mawili yamenipatia mboga ya kula, kumbe nikiwa na makopo 10. Mbinu iliyonifanya nizalishe haya makopo mawili ndio mbinu hii nitaitumia kuzalisha makopo 10. Inaitwa production skills. Kitu kingine tunaita kujua thamani ya pesa. Thamani ya pesa utaijua pale nyumbani, kwamba kama tungeweza kutumia shilingi 90,000 kwa mwezi nyumbani, 90,000 ambayo ni kila siku tunanunua mboga ya shilingi 3,000, maanake hii 90,000 tumeiokoa kutoka nyumbani kwa kuanzisha bustani yetu kwenye makopo. Watoto wanaanza kujua thamani ya pesa. Haya, nimekwambia emotional quotient. Ujuzi mwingine unaitwa financial literacy. Ujuzi unaitwa financial education, ujuzi wa pesa. Ujuzi wa pesa ufundishi shule, unafundishwa kwenye meza, unafundishwa nyumbani. Ndio maana matajiri wanawafundisha watoto wao utajiri na elimu ya pesa wakati wanakula. Kitu kingine kinaitwa kujisimamia, kama nilivyosema, self management. Rafiki yangu, unapomaliza somo langu umejifunza chochote? Comment hapo chini. Nitafurahi sana kama kusikia umejifunza chochote. Inanifurahisha na kunionyesha kwamba tuko pamoja na wewe. Haya, twende kwenye mifano ya kivitendo, mifano ya kawaida kabisa. Sijui nikupe mfano gani. Unajua kwenye haya maisha bwana, kuna kitu ambacho kuna saa unafikiri. Mimi nakumbuka kuna wakati fulani nilikuwa na, yani akili yangu ilipoteza direction. Nilikuwa mimi nilijifunza biashara kwenye ugumu sana. Niliaminishwa kwamba lazima ufanye biashara fulani utafanikiwa. Kwa sababu katika kukua kwangu mimi sikuwahi kuamini kuhusu kuajiriwa, sikuwahi kuamini kuhusu mambo ya kwenda kutumia taaluma yangu kuitafutia pesa. Yaani nilikuwa naamini sana kwenye kujiajiri. Sasa nimefanya vitu vingi, vingine vimekataa na nini. Siku moja nilikuwa napita mtaani. Nikawa najiuliza swali moja, hivi hawa watu hivi mpaka pesa iingie mfukoni, nini kinatakiwa kifanyike? Unajua kwenye maisha unaweza kuwa unajiuliza maswali ya ajabu sana. Sijui kama hata na wewe umewahi kujiuliza kama mimi. Labda mwenzangu huko unajiuliza maswali. Mambo mengi sana ambayo mimi nawafundisha, mengi ni experience zangu ambazo nimepita pita kwa mtaani kwa kweli. Sasa siku moja nilikuwa nafundisha darasani. Nikawa nafundisha, nikawa natoa mfano wa kwamba wewe una nyumba yako umejenga kwa hela nyingi sana. Nimesema nilikuwa nafundisha, kwa hiyo sio kaninukuu vibaya tena ukaanza kuniletea shida hapo kwenye mtandao. Kwa nikawa natoa mfano, nikasema umejenga nyumba yako kwa muda mrefu, lakini pia mpangaji wako akaja na vitu kama hivyo. Naomba hiyo story nisikupatie hivyo, lakini ngoja nikupe mfano moja kwa moja mwanafunzi aliyechukua hiyo story kaenda kuifanyia kazi. Naona itakuwa ndefu afu sitaki sana iniletee kitu kingine ambacho sikitaki. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Maisha ni mahesabu, sawa? Mafanikio ni mahesabu, yaani biashara ni mahesabu. Kama hujui hesabu ni ngumu sana kufanikiwa. Na hesabu zenyewe ziko nne tu, sio nyingi sana. Kujumlisha, kuzidisha, kutoa na kugawanya. Ukiweza hizo hesabu nne, umeshamaliza, unaweza kufanikiwa. Wala uhitaji mbwembwe nyingi. Ni hivi. Kuna mwanafunzi wangu mmoja anaitwa Ana. Ana alikuwa na nyumba yake. Ana chumba tu ambacho amekuwa akikipangisha 30,000 kwa mwezi. Sasa alipopata darasa akaingiza mradi wa kuku 60. Naomba nikukaribishe kwenye ubao hapa, tupige hesabu hizi hapa. Alafu mimi nimalize kipindi changu. Nimekwambia kama umejifunza chochote comment hapo chini, nikimaliza mfano mimi ndio nimemaliza somo. Na naomba nikupe mfano wa kivitendo, au sio? Sasa ubao wangu na tabia nikiandika unaenda kinyume, lakini nataka niandike ili na wewe hizi mahesabu zikukae kwenye akili. Ana alikuwa na chumba chake ambacho hiki chumba alikuwa anapangisha 30,000, sawa? Sasa alipopata darasa akaingiza kuku wake 60. Kuku wake 60 wa chotara. Alipoingiza chotara 60, wakaenda baada ya miezi 5 wakaanza kutaga, miezi 6 wakachanganya. Wakabaki kuku 45. Uzuri sasa kwa sababu walikuwa na mahesabu, kwa hiyo matetea walikuwa wengi. Kwenye kuku 45 matetea walikuwa 37, majogoo 8. Unajua kilichotokea? Wakati kuku amechanganya kutaga vizuri kwenye miezi 6.5 mpaka 7 pale, akaanza kupata almost mayai 28 mpaka 33 kwa siku. Yaani wastani wa tray moja kwa siku. Sio kama unaelewa? Wastani wa tray moja kwa siku. Yaani maana yake mayai 30. Sasa kama nilivyokuambia, kuzalisha mayai ni technical skills. Sasa tukamfundisha business skills. Unajua mimi ninaamini zaidi kwenye biashara kuliko hata technical. Unajua technical unaweza ukaemploy, ukamtafuta mtu mwenye uwezo akafanya. Lakini business skills, acha kabisa. Kama nifuatilia vizuri kwenye masomo yangu, mimi nafuatilia sana business skills. Hizi technical skills ni kitu simple sana. Unaweza ukaenda kozi yako ya miezi miwili, miezi mitatu ukajifunza na kaeleweka. Lakini business skills ni lifetime. Ni kitu ambacho unajifunza siku zote. Tukamfundisha Ana tukasema hivi, haya mayai usiuze shilingi 8,000 wala 9,000 kama ambavyo watu wengi wanauza mtaani. Uza shilingi 12,000 mpaka shilingi 15,000. Sasa swali linakuja, ili auze shilingi 12,000 afanyaje? Ili auze shilingi 15,000 afanyaje? Ili auze shilingi 12,000 akaanza kuwapatia kuku wake majani. Alivyoanza kuwapatia kuku wake majani, manake akapata familia ambazo zinajali ubora, zinajali kiini cha njano, zinajali ladha, zinajali kitu kinaitwa harufu. Akapata wateja kuuza 12,000. Lakini baadaye akaja akapata wateja kuuza shilingi 15,000, yale mayai ya kutotolesha. Na ikawa anatoka vizuri sana kwenye mashine. Sasa tuachane na shilingi 15,000, tuje hapo kwenye shilingi 12,000. Sasa tray anauza shilingi 12,000. Kuku 45 kwa siku alikuwa anakula kilo 6. Kilo 6. Kwa sababu kuku 100 kwa siku anakula kilo 12.5 mpaka kilo 15. 13 hapo katikati hivyo. Kwa kuku 45 wastani kama kilo 6. Ni kati ya kilo 5.5 mpaka 6. Sasa kilo 6 kwa sababu alifundishwa kupunguza gharama za chakula. Average ya chakula kwa kilo moja kwake ni kama shilingi 700, 850 mpaka shilingi 900. Lakini wastani kama shilingi 850. Atachukua 850 mara 6. 850 mara 6 0 30, maana 6 mara 5 ni 30. 6 mara 5 mara 8 ni 48. 48 bana 9 50 51. Kwa hiyo ni chakula ni 5100. Kwa ina maana katika 12,000 yake atoe 5100 ya chakula. Ukichukua 12,000 toa na 5100 unapata 0 0 9 11 inabaki 6. Kwa wastani ni kama 6900 kwa siku. Ni kama 6900 kwa siku. Sasa maana yake hii ndio faida. 6900 kwa siku. Swali la kujiuliza, kwa mwezi ni shilingi ngapi? Twende kwa siku 30. Haya, hapo ni 27. 6 mara 3 ni 18, 19, 20, 20, 0 0 ziko 3, 0 0 0. Ina maana kwa mwezi ni 200,000 na shilingi 7,000. Hiyo ni faida. Jamani, mnanipata vizuri? Hebu comment hapo mnanipata. Nione hata maua basi. Naonesha chimbo. Oho, haya. Sasa angalia. Kodi ambayo alikuwa ana charge ni 30,000. Pesa ambayo sasa hivi alikuwa anaingiza kwenye mradi wake wa kile chumba kimoja kwa mwezi ni shilingi 207,000. Sasa ukitaka kuelewa pesa vizuri, nenda kwa mwaka, kwamba huyu mtu kwa mwaka ameingiza pesa ngapi. Kwenye kodi angeingiza 180,000. Inaeleweka kabisa. No, sio 180,000, ni 350,000, 360,000. 360,000. Lakini kwenye hii nyumba hapa kwa kutumia mradi wa kuku wake 45, ukipiga hesabu 207,000 mara 12, tupige hesabu wote hapa 12, hapa ni 7 0 2, hapa ni 14 1 4 4 8 4 2. Ukipiga 0 3 hapo ni 2,484,000. 2,484,000 kwa 360,000. Maana yake ni kwamba anaingiza mara 6.9 ukilinganisha na biashara yake ya mwanzo. Umejifunza kitu gani kwenye hayo mahesabu? Umejifunza kitu gani kwenye hayo mahesabu? Mwanzoni nilikwambia kitu kimoja, kuna show of business na kuna biashara zenye kipato.
Hicho ndio kitu ambacho nilikwambia na ndio kitu ambacho nitaka kikukae na uweze kukifanyia kazi. Rafiki yangu, kwa ufupi ni hivi. Mradi wa kuku na bustani sio mradi wa kirahisi rahisi kama utauangalia katika jicho la pekee. Lakini kama utauona kwa haraka haraka na hautataka uende deep, hautataka ujifunze vizuri zaidi, huwezi kufanya chochote. Leo ukiangalia kwa mfano kwenye project ya bustani, sisi tuna program inaitwa Bag Garden. Ni gunia maalum tu ambalo linakaa kwenye eneo la hatua moja kwa hatua moja, lakini linachukua mashina 160. Sasa mashina 160, ukienda kwa mfano mtu anayelima shamba la eka moja, shamba la eka moja linachukua mashina 10,000 kama ni spinach au Chinese wastani. Mashina 10,000 ni sawa na magunia ambayo yanaweza zidi 100, ambayo yanaweza kukaa kwenye eneo la 15 kwa 10. Very simple. Sasa ukifikiri kwa muono wa kibiashara, kwa muono ya kwamba unataka kufanya serious, unaweza ukafanya kitu kikubwa nyumbani kwako na watu wasiamini. Na kwa, yani na mimi nimefurahia kitu na umejifunza jambo. Mimi nisiwe na maneno mengi. Leo katika episode yetu nimetamani tujifunze hayo na ninaamini umeenjoy. Umejifunza chochote? Comment hapo chini umejifunza kitu gani? Lakini wacha nirudi niangalie comment zenu kwa sababu nimeona kama mmecomment kitu, na wewe ambaye unatamani ungecomment jambo, comment hapo niweze kukupitia comment yako na mimi niweze kumaliza somo langu na tuachane, kazi ibaki kwako. Haya, huyu anasema nini? Huyu anasema nimekupata vizuri sana mentor, kuna vitu nimevuna. Okay. Nashukuru sana kama kuna vitu umevuna. Nimefurahi sana kama kuna vitu umevuna, at least hujapoteza muda wako wa kufuatilia hichi kipindi. Haya, huyu anasema mimi nipo chuo, nina plani ya kuanza kufuga, nianze na kuku wa kisasa au wa kienyeji, nipe ushauri hapo, nataka nifuge kwa ajili ya biashara. No, hilo sio swali la msingi kwamba uanze na kuku wa kisasa au wa kienyeji. Unaanza na akili ndugu yangu. Unaanza kwanza kujenga ufahamu wako. Tuandikie ujumbe wenye neno program sasa hivi hapa. Kama uko serious kiasi ambacho hayo maelezo yako yanasadifu unachokiongea. Andika neno program kwenda kwenye 0761 825 808. Tutakupatia mwongozo ambao utakusaidia kufanya serious kwenye kitu ambacho unataka kufanya. Haya, naomba nianzie chini maana nimeshashuka chini sana. Nimejifunza vizuri sana maana ya business skills. Safi sana. Safi sana kama umejifunza vizuri na ukafanyie kazi rafiki yangu ili upate pesa. Haya, wewe unasema nimekupata. Haya, mwingine anasema samahani mwalimu, leo umesema hii ni episode ya 17. Nataka nizifuatilie zote, nazipata YouTube au hapa hapa Instagram? No, unaenda kuzipata YouTube. Nenda YouTube rafiki yangu, unaitwa Jimmy, andika jina Profitable Farm TZ. Profitable Farm TZ. Kama utashindwa kujua unazipataje huko YouTube, tutumie ujumbe kwenye WhatsApp kwenye nambari hiyo ya 0761 825 808. Of course, nenda kasikiliza hizi episode. Jipe muda, tenga muda. Hata kwa siku ukisikiliza episode mbili tu inatosha. Kwa sababu episode moja yenyewe ina uzito ambao utajikuta kuna mambo mengi sana ya kufanyia kazi. Kwa hiyo kafanyie kazi rafiki yangu. Huyu anasema asante sana kwa elimu. Safi sana. Karibu sana, sisi tupo tu na tunaendelea kutoa elimu kwa ajili ya watu. Haya, mwingine anasema okay. Huyu anasema show of business. Haya bwana, kama umejua umekuwa unafanya show of business basi achana nayo, itakupotezea muda. Huyu anasema nimekupata vizuri sana mentor. Haya, huyo nafikiri nimerudia swali. Nione comment ya mwisho, brother na kuelewa vizuri, safi sana. Haya, huyu anasema hapo kwenye partnership nimepata kitu. Safi sana. Hongera sana. Okay, mimi nafikiri nimeenjoy. Nafikiri nimepata kitu. Jambo la msingi ni moja tu. Yafanyie kazi hayo mambo ambayo umeyapata. Ukienda kuyafanyia kazi yatabadilisha maisha yako. Ukiniachia mwenyewe, mimi nitaendelea kupaa, mimi sina shida. Mimi nimefanya wajibu wangu na Mungu kwa sababu atajua Ahazi amewajibika, wacha nimbariki. Mimi nitaendelea kubarikiwa, lakini kwa nini wewe usibarikiwe? Kwa nini uniachie nibarikiwe peke yangu? Kwa sababu mimi nimetekeleza wajibu wangu wa kukuletea kile ambacho Mungu amenipatia, na wewe nenda katekeleza wajibu wako kufanyia kazi kile ambacho umekiona kinaweza kukusaidia katika maisha yako. Rafiki yangu, mimi nikusihi tu kwamba swala la kujifunza ni swala ambalo lazima uliwekee umakini na uamue kuwa serious, kwa sababu bila ya hivyo maisha yataendelea kuvaa bukta, utazidi kulalamika na hakuna chochote kitakachokwenda kutokea. Jambo la msingi ni moja tu, kama uko serious na unatamani tukushike mkono hatua kwa hatua, tuna program maalum kwa ajili ya watu ambao wako serious. Kabla sijataja program maalum, kama haya masomo ni mara yako ya kwanza kuyafuatilia, hii ni episode ya 17, kwa maana kuna masomo 16 nyuma Yanapatikana kwenye YouTube kwa jina la Profitable Farm TZ. Nenda ka subscribe hiyo channel, sikiliza haya masomo yatakusaidia, mwalike na jirani yako, mtumie na yeye, tunaamini itamsaidia. Lengo letu ni kusaidia familia ziweze kuwa na miradi ya uhakika nyumbani. Lengo letu hilo ndio kubwa la Profitable Farm. Ndio maana tumeanza na programu yetu hiyo ya kuwasaidia na kuendelea kuhakikisha kwamba mnafanikiwa. Sasa jambo la msingi ni moja, kama uko serious, unataka tukushike mkono hatua kwa hatua, tukupe mbinu, business skills na technical skills za jinsi ya kufanya mradi wa kuku na bustani nyumbani ukakupatia kipato cha kutosha. Andika neno program kwenye nambari ambayo ni 0761 825 808, 0761 825 808. Rafiki yangu, mimi nikutakie heri, nikutakie wakati mzuri. Asante na karibu tena wakati mwingine. Vipindi vyetu vinapatikana kila Jumatano saa 2 na Jumamosi saa 2. Jambo la msingi, endelea kumwalika rafiki yako na wewe usikate tamaa, kwa sababu ukiendelea kujifunza utazidi kuona uwezekano wa kutoka mahali ulipo. Uwe na heri na uwe na wakati mzuri.